Hongereni bwana.
Tunashukuru Mungu. Tupo jambo letu, wasanii wameitika kwa wingi. Ni muhimu kukumbushana katika suala zima la maadili katika kazi za sanaa. Ndilo jambo kubwa limetuleta leo katika haya mafunzo ya siku mbili, leo na kesho.
Sawa, tumeona BASATA mmekuwa mkikuwa kipaumbele kwa kusisitiza wasanii maadili na namna ya kwenda mambo sawa. Na katika uongozi wako tumeshuhudia vijana wengi wakielekezwa sana kwamba hiki mmekosea, baada ya yani kwamba kuna ubinadamu fulani ambavyo mnawapa vijana. Kama kiongozi, unafikiri ni umuhimu gani ambao lazima wasanii wazidi kupata elimu?
Kwanza unajua wasanii ni Watanzania na chombo chao cha kuwasimamia, kuwalea ni Baraza la Sanaa la Taifa. Sasa baraza pia tunatimiza wajibu wetu kwa sababu sisi ndio wa kuwapa miongozo, sisi ndio kuwapa mafunzo, lakini haiwezekaniki tukaa tunasubiri wasanii wakosee tu, sisi tunakurupuka kwenda kuwafungia, tunakurupuka kwenda kuwakamata, kuwafungia, kwenda kuwapa migogoro. Lakini kama walezi tuna haja, tuna wajibu wa kuwapa mafunzo, tunawapa wa kuwapa semina mbalimbali, miongozo mbalimbali na kuwaelekeza. Kwa sasa pale wanapokwenda kukosea, wakosee wenyewe, lakini waseme bwana baba amejitahidi. Kama fedha kutupeleka shule, ametupeleka shule. Sasa sisi kama tunaharibu, tuharibu sisi wenyewe. Na unaona kwa miaka hii miwili mingapi, swala zima la kufungia wasanii limekuwa ni ndoto, limekuwa linatokea kwa nadra sana. Lakini kama BASATA tunatimiza wajibu wetu. Manake wasanii ndio tuliopewa, ndio wadau wetu namba moja, ndio wateja wetu namba moja. Sasa nyumbani kama umepewa watoto na watoto utimiza wajibu kama mzazi. Na sisi tunatimiza wajibu wetu kuhakikisha kwamba wasanii wetu wanafanya kazi zao, lakini wasisahau kuna jambo zima la kwamba nchi ina maadili yake, maadili ya kikatiba, lakini pia maadili ya kulijenga taifa letu. Kwa hiyo tunahitaji wafanye kazi zao kwa ustaarabu, kazi zao kwa sababu sasa hivi zimebadilika, zimekwenda, imekuwa sasa ni kazi, imekuwa ni ajira. Lakini zaidi sanaa sasa hivi inachangia uchumi wa taifa hili. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya haya na mwingiliano wa mambo ya sayansi na teknolojia, lakini pia mambo ya utandawazi, dunia imekuwa kijiji, vijiji tunapata kwenye platforms, kwenye simu, kwenye nini, lakini yote haya na sisi tunawakumbusha wasanii wetu, tufanyeni haya, lakini kumbukeni sisi ni wazalendo wa taifa la Tanzania. Sisi ndo tuna haja, tuna haki na wajibu wa kuilinda taifa letu la Tanzania kwa vizazi vijavyo.
Sawa. Baba yangu, mimi napenda kukuita baba kwa sababu kivyovyote vile tunafurahia na kile ambacho tunachokifanya. Hongera pia kwa uongozi wako. Wasanii wengi nafikiri sasa hivi akisikia BASATA wanafanya kukimbilia wenyewe. Wakati mwingine mpaka simu tunapigiwa waandishi habari, bana nenda BASATA, choeni. Kutoka pale anazungumza bana yake, sijasikia msanii akitoka ndani akiwa analia. Na hata pia wasanii wanatoka katika record label sasa hivi nafikiri wanatoka vizuri, sio kama zamani vita nini. Uwepo wa tuzo za Trace kufanyika Tanzania, kama BASATA mnajivunia kwa kiasi gani?
Kwanza niwaeleze watu kwamba tuzo za Trace Music Awards zilikuja Tanzania, lakini wenzetu wa Zanzibar ndio waliweza kuzihost. Nakumbuka kule Zanzibar tuna baraza pia la sanaa na sensa za filamu Zanzibar. Kwa hiyo wenzetu ndio walikuwa wa kipaumbele. Ila sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunawapongeza wale wasanii waliofanya vizuri kwenye tuzo hizi za kimataifa. Tunajivunia kwamba walipata nafasi sio ya tuzo tu, lakini walifanya maonesho mazuri. Ukiangalia Kondeboy, Harmonize alifanya show kubwa, show nzuri iliyowavutia watu. Lakini Zuchu alifanya kazi nzuri sana. Lakini Marioo alifanya onesho kubwa akishirikiana kwa karibu kabisa na mwanamuziki wa Kenya.
Bien.
Hatujamtaja lakini sisi tunamtaja Marioo kwa sasa.
Tanzania mwenzetu.
Alifanya kazi nzuri sana. Lakini all in all, gwiji la muziki la Bongo Flava, Diamondplatnumz alifanya kazi nzuri, onesho zuri ambayo alionesha range ya nyimbo mbalimbali, lakini kubwa tunampongeza akimalizia na singeli. Wasanii wetu wakubwa nao wameanza kutoa singeli, na singeli tunajua kabisa ni mziki wetu una vionjo vya nyumbani na tunazidi kupromote singeli. Kwa hiyo walifanya kazi nzuri sana, lakini wale waliopata tuzo, tunamwomba Nandy naye alifanya vizuri sana, aliingia pale, amepata tuzo, tunampongeza. Tunampa Jux kapata tuzo, na Diamond amepata tuzo. Kwa hiyo kwa kweli tuliutendea haki hizi Tuzo kwamba zimefanyika nyumbani, lakini sisi hatukuwa wanyonge. Nadhani wasanii wa Kenya, wasanii wa Afrika ya Magharibi nao walijionea kwamba kumbe Tanzania moto ni mkali.
Okay. Sawa, nataka tumalize na hili la mwisho. Kama Baraza la Sanaa BASATA, hiki kitu mnakichukuliaje? Wasanii wa nchini kwetu kutolewa kasoro na raia na mashabiki wa muziki wetu, kwa sababu tu maybe kwenye show labda kuna mistake hii ilitokea kwa bahati mbaya tu, and then mashabiki wanakosa uzalendo, wanaamua kuwa mashabiki maybe wa wasanii kutoka upande fulani. Kwenye nyinyi kama Baraza la Sanaa, mna lolote la kuambia mashabiki wa muziki wa Tanzania? Kwa sababu ile show pia ile sintofahamu, nafikiri baba umekuwa ukifuatilia mitandao, wakati fulani unajibu mpaka comment za mtu akikupa moyo wako na comment. Hili kwako umelipokeaje na una wito gani kwa wasanii kwenye kuboresha wanapofanya show zao na kwa mashabiki zao?
Unajua sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tuseme tu kwamba maswala ya kimuziki, maswala ya kisanaa ni maswala ambayo kila Mtanzania ana haki ya kusema anachoweza kusema, kwa sababu tunasema sanaa nzuri inategemeana ni sanaa nzuri kwa nani. Kwa hiyo walaji, kila mtu anapenda anachokula. Mwingine anapenda bongo flava, mwingine anapenda singeli, mwingine anapenda taarabu, mwingine kwa hiyo muziki ni sanaa, ni tunasema it's a controversial idea. Controversial idea maana yake ni kwamba kila mtu uzuri wa sanaa ana uko kichwani mwake. Uko kichwani mwake. Kwa hiyo hatuwezi kuwazuia mashabiki kusema wanayotaka kusema, lakini ujumbe wetu kama Baraza la Sanaa Taifa kwamba tuwe wastahimilivu. Unajua mambo haya ya tuzo za kimataifa pia yana kitu inaitwa cultural diplomacy. Kuna diplomasia ya kiutamaduni na sanaa ambayo sisi kama wazalendo tunatakiwa tunayo kama Watanzania tufanye na tuheshimu. Na wanasema tu kwamba unapofikia kwenye level ya kuwa shabiki mzuri, kuwa msanii mzuri, ni pale ambapo unaweza ukapongeza kazi ya msanii mwenzio. Kwa hiyo na mashabiki pia, pale unapokuwa ushabiki wazuri ni pale unaposema kwamba bwana amejitahidi, amefika katika level hii, japo hajafika kabisa, lakini amejitahidi kwa kile alichokifanya. Kwa hiyo tuwe wazalendo, tupongezane na tupendane. Kwa hiyo jambo kubwa tu sana kwamba, lakini pia unajiuliza na wewe kwamba jamaa, napokwenda kumkosoa na mwenzangu, na mimi nimefanya nini? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, lakini tunawapenda wasanii wote, tunawapenda washabiki wa sanaa, tunawapenda sisi kama Baraza la Sanaa Taifa. Tuendelee kuwa na ustahimilivu, manake sanaa zipo na sanaa kila mtu uzuri wake umo kichwani mwake
Sawa. Kwa hiyo wasanii wajitahidi kwenye performance na mashabiki wa wazalendo Okay.
kabisa.
Mimi nakushukuru sana babangu.
Aya, asante sana.